Bado tunazidi kuangazia mzozo kule Mashariki ya Kati, ambapo leo mapema Jumamosi imeripotiwa kwamba Israel imefanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran, ambapo ndege za kivita za Israel zimeshambulia baadhi ya vituo nchini Iran. Sasa Israel yenyewe inasema kwamba zaidi ya ndege 100 zilihusika katika shambulizi dhidi ya Iran siku ya Jumamosi, ikiwa ni pamoja na ndege aina ya F-35 za kisasa. Shambulio la mapema la Israel dhidi ya shabaha za rada nchini Syria lilikuwa na lengo la kupofusha uwezo wa Iran na kufanyika kwa haraka mashambulizi yaliyolenga Tehran, ambao ni mji mkuu wa Iran, na eneo jingine la kimkakati la Karaj. IDF ilithibitisha kuwa operesheni hiyo ililenga shabaha za kijeshi, lakini haikulenga vifaa vya nyuklia na mafuta ili kuzuia kuongezeka kwa mgogoro. Tahadhari ya hali ya juu inasalia huku Israel ikitarajia mashambulizi ya kulipiza kisasi sio tu kutoka kwa Iran. Shambulio hili kubwa lilihusisha zaidi ya ndege 100 ikijumuisha ndege za kivita za siri aina ya F-35 aina ya Adiri iliyochukua takriban kilomita 2000. Kulingana na ripoti za kigeni, mashambulizi hayo yalilenga mji mkuu wa Iran, Tehran, na eneo la Karaj, na IDF ikisema kuwa kila wimbi la shambulio lililenga maeneo ya kijeshi pekee na kupunguza hatari zaidi za mgogoro. Operesheni ya wigo huu huenda ilianza kwa mashambulizi ya mapema kushambulia mifumo ya ulinzi ya rada na anga na kusafisha njia ya mashambulizi yaliyofuata kwenye vituo vya kijeshi. Hapo awali, mashambulizi yaliratibiwa nchini Syria ambapo yalipunguza vitisho na kuzuia Iran kutoa ufahamu wa hali juu ya mipango ya Israel, kulingana na taarifa kutoka vyombo vya habari vya Israel. IDF sasa inafuatilia kwa karibu majibu yanayoweza kutokea kutoka kwa Iran, Iraq, Yemen, Syria na Lebanon, ikitayarisha msururu wa hatua zinazowezekana za kulipiza kisasi. Kuhusu kuongezeka kwa operesheni ya Israel, Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant na mkuu wa majeshi wa Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi wamesalia katika kituo cha Kiria huko Tel Aviv. Afisa mkuu wa Israel aliripoti kuwa baraza la mawaziri la usalama la Israel liliidhinisha mashambulizi hayo katika mkutano wa simu jana usiku. IDF imejitayarisha kikamilifu kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi ikifuatilia Iran na washirika wake wa karibu, alisema msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel Daniel Hagari. Hagari alithibitisha hakuna mabadiliko yoyote katika miongozo ya amri ya nyumbani kwa sasa. Alisema kwamba tunahimiza kuendelea kuwa waangalifu na kufuata maagizo ya amri ya nyumbani na watatoa taarifa mara moja juu ya mabadiliko yoyote, alisema Daniel Hagari. Kwa upande wake, ikulu ya White House ya Marekani iliunga mkono hatua za Israel ikisema mashambulizi sahihi ya Israel dhidi ya malengo ya kijeshi ya Iran yanalingana na haki yake ya kujilinda na kujibu shambulio la makombora la Iran la mnamo Oktoba 1. Maafisa wa Marekani walithibitisha kuwa Israel ilitoa notisi ya muda saa chache kabla ya operesheni hiyo. Hiki ndicho kinachoendelea kule Mashariki ya Kati baada ya kuripotiwa mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran, ambapo vyombo vya habari vya Israel vyenyewe vinadai kwamba mashambulizi hayo ya anga ya Israel yameweza kushambulia kambi za kijeshi za huko nchini Iran. Lakini kwa upande wa Iran wenyewe wanadai kwamba mashambulizi hayo ya Israel yalikuwa dhaifu, wakidai kwamba hakuna shambulizi lolote lililofanikiwa. Lakini pia baadhi ya wakosoaji wa Israel wanadai kwamba mashambulizi haya ya Israel yaliweza kuzuiwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Iran, na kusema kwamba mashambulizi yote yaliyofanywa na Israel hayakufanikiwa. Kwa hiyo hicho ndio kinachoendelea. Ni kipi ambacho kitajiri, tutaendelea kukupasha zaidi na zaidi, kwa sababu hii ni habari ambayo inaendelea. Kila ambacho kitakachojiri tutakiripoti kama tutakavyokuwa tunakipata. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel hii kama bado hujasubscribe, ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.